Mtazamaji wa Kadesha TV, leo ni siku nyingine tunakutana hapa kupitia chaneli hii inayojihusisha na masuala ya lishe. Kwa siku ya leo tunaenda kuangalia namna ya kuandaa unga, tunaita unga wa uji, lakini watu wengi wamekuwa wakisema ni unga wa lishe. Sasa naenda kukupa formula za aina kuu tatu ambazo unaweza ukachagua ukaweza kuandaa unga wako kwa ajili ya uji. Sasa kabla tujaendelea, ningekuomba uweze kusubscribe ili usipitwe na vipindi vinavyoendelea kuja, vikiendelea kukuelimisha juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na lishe. Leo tunaenda kuangalia namna ya kuandaa unga wa uji au wengi wanaita unga tunasema unga wa maarufu kwa jina la unga wa lishe. Hapa tuna aina kuu tatu za unga ambazo unaweza ukaandaa. Tuna lishe namba 1, tuna lishe namba 2 na tuna lishe namba 3. Lishe namba 1 tutakuwa na vitu kama, tutakuwa na nafaka ambayo ni mahindi, tutaenda kutumia mchele, tutaenda kutumia ulezi, tutaenda kutumia soya. Sasa unapoandaa lishe ya namna hii, kitu ambacho ni muhimu sana kuzingatia ni asilimia. Kila aina ya nafaka unayoweka kwa ajili ya kutengeneza unga wako lazima uangalie kigezo cha asilimia. Mahindi kwa lishe namba 1, mahindi tunaenda kutumia asilimia 45, na mchele tunaenda kutumia asilimia 15, na ulezi tunaenda kutumia asilimia 10, na soya tunaenda kutumia asilimia 30. Sasa hizi asilimia lazima ujue namna ya kuzibadilisha ili uweze kupima, hatimaye mwisho wa siku uweze kupata kiwango cha sahihi cha unga ambao unataka kuandaa. Kwa mfano, wewe unahitaji kuandaa unga kilo 5, kilogramu 5 ndio kiwango cha unga ambacho unahitaji kuandaa. Sasa namna gani unaweza ukatumia hizi asilimia mwisho wa siku uweze kupata kilo 5? Njia ya kwanza unaanza unachukua mahindi. Mahindi tumesema asilimia 45. Utachukua 45 utagawanya kwa 100, utazidisha na kiwango cha unga ambacho unataka kuandaa. Kwa mfano wewe tumesema unataka kuandaa kilo 5, kwa hiyo utazidisha hapa mara 5 kilogramu. Ukichukua hapa ukigawanya utapata, ukichukua 45 gawa kwa 100 ukazidisha na 5, obvious hapa utapata ni 2.25 kilogramu. Kwa hiyo katika mahindi utaenda kupima kwenye mzani kilo 2 na pointi 25 kilogramu. Haya. La pili utachukua mchele. Mchele ni asilimia 15. Kwa hiyo utachukua 15 chini ya 100 utazidisha na kilo 5. Hapo obvious utapata 0.75 kilogramu. Kwa hiyo kumbe mchele tunahitaji 0.75 kilogramu. Tuna ulezi pia. Ulezi ni asilimia 10. Kwa hiyo utachukua 10 chini ya 100 utazidisha na kilo 5, ambayo hapo utapata 0.5 kilogramu. Kwa hiyo kumbe ulezi tunahitaji asilimia 0.5 kilogramu. Mwisho tuna soya. Kwa hiyo soya utachukua ambayo yenyewe ni asilimia 30. Kwa hiyo utachukua 30. Utachukua 30 utagawa kwa 100 na utazidisha kwa kiwango ambacho unaandaa ambacho ni kilo 5. Kwa mwisho wa siku hapa kwenye soya utapata 1.5 kilogramu. Kwa hiyo kumbe soya tunahitaji kuwa na kilo 1.5, kilo 1.5. Kwa mwisho wa siku ukianza kujumlisha hizi 2.25 jumlisha 0.75 jumlisha 0.5 ujumlishe 1.5, mwisho wa siku utapata jumla ambayo itakuwa ni kilo 5. Hivi ndugu mpenzi mtazamaji, Ndivyo namna tunavyotumia asilimia kuweza kuandaa lishe zetu kwa kutumia asilimia. Kwa hiyo utabadilisha, kama unataka kuandaa kilo 10 utakuwa unabadilisha tu hapa, badala ya 5 utaweka 10, kila sehemu yenye 5 unaweka 10. Mwisho wa siku unafanya hesabu unapata jibu lake. Nafikiri utakuwa umenielewa. Hivyo hivyo katika lishe namba 2 ambayo unaweza kutumia mahindi, mtama, ulezi, soya. Na lishe namba 3 utatumia mahindi, ulezi, soya, karanga. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kuchagua aina gani ya lishe unataka kuandaa. Zote hizi zitakuwa na virutubisho ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo wewe una uhuru wa kuchagua aina yoyote ya lishe ambayo unapenda kuandaa. Nimependa kuonyesha namna ya kuandaa lishe yetu kwa kutumia asilimia, kwa sababu kuna mtazamaji wangu mmoja hakuweza kuelewa, kaniuliza mimi nina kilo 5 nawezaje kuandaa lishe yangu? Najua huyu hakunielewa kwenye video iliyopita, ndio maana nimeweza kutoa video hii ambayo ikifafanua namna ya kutumia asilimia, namna ya kufanya hesabu ili uweze kujua kiwango cha sahihi ambacho unahitaji ili kuweza kuandaa unga kwa kiwango chochote unachokihitaji wewe. Kwa hapa nimetoa kwa mfano wa kilo 5, lakini wewe unaweza kubadilisha kulingana na kiwango cha unga unachotaka kuandaa. Kwa leo ndugu mpenzi mtazamaji, sina la ziada, ningeomba tuishie hapo na kuomba usubscribe ili usiweze kupitwa na video inayofuata ambayo ikiendelea kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya lishe, namna ya kuandaa lishe mbalimbali za watoto, za watu wazima wenye maradhi mbalimbali na usindikaji wa vyakula vya aina mbalimbali.